Kabla hujaendelea bwana mtangazaji, mic kidogo sogeza nyuma kidogo. Kuna COVID mpya unajua eh? Hii mic inatumiwa na watu wengi, watu wa shirikisho, watu wa nini, staki nisogelee.
So TID mnyama anataka mic ya EATV kipindi cha E-News isimsogelee kwa sababu ambazo amezitoa na kuitaja shirikisho la muziki Tanzania ambalo walimletea kadi ya mwaliko wa usiku wa tuzo kwenye sehemu ambayo yeye aliona kama anadhalilishwa na akaposti hiki hapa. Nilipata posti ya ama sauti ambayo ilitumwa kwenye group la wasanii na mwenyekiti wa Tuma Mike Mwakatundu, na yeye alikuwa anazungumzia hii issue, na hiki ndicho chanzo cha haya malalamiko ya TID.
Guys, hizo kadi mimi ndio niliyetuma message kwa watu wote na nilihakikisha watu ambao ni wanachama wa Tuma na ambao ninao kwenye phone book wote wanapata hizo kadi. Sasa nisingeweza mimi kuanza kumkodi mtu, yani ninunue kadi 200 alafu at the same time nianze kumfata mtu mmoja mmoja. Nikaamua kuzipeleka center ambayo sehemu mi na duka sehemu lile na kuwaelekeza vizuri watu. Ukiulizia kwenye yadi ya Shabib ni rahisi zaidi kufika, ndio maana niliweka namba ya simu. It's either nipigie nikupe confirmation ni wapi utazipata, au nikaweka namba ya wife ili awe, kwa sababu muda wote yupo pale dukani, uweze kuipitia kadi yako kuichukua. Hakuna mtu ambaye alikuwa ni special, ila nilitaka kufanya kwamba washikaji zangu wote muweze kwenda, lakini inaonekana issue iko hivi tena. That's too bad wazee.
Mimi bwana, hata usiponipa tuzo ya heshima, heshima nayo, heshima yangu iko pale pale. People still respect me, na kitu kizuri zaidi, people love me. People love the way I talk. People love the way I present my opinions. People respect the value of this music. Sio mziki ambao watu sasa hivi wengine wanajichubua. Usiniulize tena hilo swali. Kata kata kaziba.
Okay, niambie wewe baada ya kusikiliza hii umejifunza nini? TID alikuwa sahihi au Mike Mwakatundu alikuwa sahihi? Subscribe Wazo Platform, WetalkEntertainment, we talk music. Naitwa Grayson Gideon.